Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi akupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Bwana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Dar Young African, mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Nafahamu kwamba sasa hivi wanajiandaa kwenda kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya AS Vita, na unafahamu kabisa klabu ya Dar Young African wametoka kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Kaizer Chiefs katika kilele cha wananchi siku ya Yanga Day, na uliweza kushuhudia Yanga kashinda kwa bao 1-0. Sasa Yanga wanajiandaa na mchezo huo dhidi ya AS Vita. Ni mchezo ambao kocha Gamondi ameweza kuomba uongozi ili kuweza kutesti mitambo yake. Je, katika mazoezi ambayo wanayafanya, je, kile ambacho anachokifanya kinawaingia wachezaji akilini na wanakiweka bayana ipasavyo kutokana na kile ambacho kinachoenda kutokea hivi si karibuni ni kwenye ngao ya jamii ambapo shughuli itaanzia hapo na kinachofuata ni ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Sasa unaambiwa kocha Gamondi baada ya kuweza kutangaza orodha kikosi chake kamili ambacho unaambiwa kwamba ndio anakuwa anakitumia ndani ya michezo yake yote muhimu kabisa, first 11 ameweza kuitangaza na niliweza kuwekea hapa hapa tukio la kikosi cha Yanga msimu huu unaoanza, na kama ukupata bahati ya kuweza kutizama basi unaweza kutizama kwenye video za nyuma. Sasa unaambiwa klabu ya Dar Young African sasa wanarudi tena Msimbazi kwa mara nyingine tena baada ya kuweza kumchukua Jonathan Mkude almaarufu Nungunungu na kuweza kumtambulisha kama mchezaji wao mpya, na uliweza kuona Jonathan Mkude akiweza kucheza siku ya Yanga Day na aliweza kuonesha kiwango kizuri kweli kweli katika mtanange huo. Sasa unaambiwa Yanga baada ya kuweza kuzuka tetesi za CEO wao kuweza kuondoka, hapa anazungumzia CEO wa klabu ya Dar Young African bwana Andre Mtine. Sasa unaambiwa klabu ya Dar Young African na mpango wa kuweza kumchukua mwanamama CEO Barbara Gonzalez ambaye alikuwa akiweza kuhudumu ndani ya kikosi cha klabu ya Simba, lakini baadaye akaweza kutundika daruga na kusema ya kwamba hapa ilipofikia inatosha na klabu ya Simba sasa kwenda kutafuta changamoto nyingine mahara pengine. Sasa unaambiwa CEO Barbara anafikiria uamuzi wa klabu ya Dar Young African kama ataweza kuweza kusindikiza gurudumu la Dar Young African kwa mara nyingine katika msimu huu. Kumbukwa ya kwamba CEO Barbara Gonzalez ameweza kuipatia Simba mafanikio makubwa ikiwemo kuweza kuifikisha brand ya Simba katika level za kimataifa zaidi. Kumbukwe pia ya kwamba klabu ya Yanga sio mara ya kwanza kuweza kumchukua kiongozi wa Simba kuja kuitumikia klabu ya Dar Young African. Unakumbuka mambo ya CEO Senzo Manzingiza aliweza kuondoka klabu ya Simba na akatua kile klabu ya Dar Young African. Kwa hiyo usishangae kuweza kusikia jina la Barbara Gonzalez akiweza kudondoka katika miamba ya klabu ya Dar Young African Jangwani pale kuweza kutumikia katika safari yake nyingine ya soka kwa nyumbani hapa Tanzania. Sasa Yanga watakuja na taarifa rasmi. Je, itakuwa ni taarifa ya kweli kwamba wao wanafikiria kuweza kumpa kandarasi CEO Barbara Gonzalez, ama Barbara mwenyewe atakubaliana na ofa hii endapo ikiweza kutua mikononi mwake kwamba klabu ya Dar Young African inahitaji huduma yake katika kipindi hiki ambacho Yanga wanahitaji kuweza kukua zaidi kimataifa kutokana na brand yao kuisogeza zaidi. Tusubiri kuweza kuona matokeo yatakuwa ni yapi. Je, itakuwa ni